Jeshi la polisi mkoa wa Njombe linamshikilia Estaroda Kaduma mwenye umri wa miaka 28, mkazi wa Kichiwa, kwa tuhuma za kumuua mtoto wa kaka yake anayefahamika kwa jina la Brown Kaduma mwenye umri wa miaka 7 ambaye anasoma darasa la kwanza katika shule ya msingi Kichiwa. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amesema kijana huyo alikuwa amelala majira ya saa 8 usiku wakati shangazi yake akiwa anafanya maombi, lakini cha kushangaza shangazi yake alianza kupambana kwa kumpiga mtoto akidhani ni ng'ombe mkubwa mweusi aliyefika wakati akifanya maombi. Hii ni ripoti ya AyoTV na mirardayo.com kutoka hapa mkoani Njombe. Mimi ni Amiri Kilagalila.
Jamani wana Njombe, kuna tukio limetokea la ajabu. Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hapa Njombe tumemshikilia mwanamama mmoja. Huyu mwanamama anashikiliwa kwa kosa la mauaji, na mauaji yenyewe ameyafanya kwa kijana mdogo. Kijana huyu anaitwa Brown James Kaduma, ana umri wa miaka 7, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kichiwa. Kijana huyu pasipo kuelewa chochote alikuwa amelala usiku. Huyu shangazi yake anajulikana kwa jina la Stroda Alberto Kaduma. Huyu dada ilipofika majira ya saa 8 usiku, dada huyu huwa ana tabia ya kufanya maombi. Eti amefanya maombi, na katika maombi yake ameona ng'ombe mkubwa mweusi amefika katika eneo ambalo anafanya maombi. Akaacha maombi, akaanza kumpiga huyo ng'ombe. Amempiga huyo ng'ombe. Baada ya kumpiga huyo ng'ombe, ng'ombe akatoweka. Baada ya muda amekuja kuonekana amefariki kijana mdogo, mtoto wa kaka yake aitwaye Brown James Kaduma. Mtoto huyu amefariki baada ya kukanyagwa kanyagwa kichwani, kujeruhiwa kichwani na mwili sehemu zote, kitu ambacho kwa kweli kisheria hakikubaliki. Tunachokisema ni kwamba sisi tunaangalia nani amefanya tukio mpaka mtoto huyo amefariki. Watoto wenzake wadogo wameona hilo tukio na wakasema walivamiwa na mashetani. Bado kuna mambo ya imani za kishirikina mkoa huu, bado kuna vitu vya aina hiyo. Tunawasihi sana wale wote wanaoamini imani za kishirikina waachane na imani za kishirikina, vinginevyo mtakuwa mnakiuka taratibu zingine ambazo zimewekwa kisheria. Kwa mfano, sasa hivi huu ni ukatili. Mtoto mdogo wa miaka 7 hawezi kujitetea. Leo hii amefariki na ameshazikwa. Kwa hiyo tunawasihi wananchi wa Kichiwa waache kuamini imani za kishirikina hizi. Au kuna maombi ambayo ni maombi mazuri yanakupelekea mtu aishi, lakini kuna maombi yanamfanya eti mtu mwingine aonekane si salama. Hayo si maombi, ni hatarishi. Kwa hiyo tunawasihi wananchi mwapende watoto na muendelee kuwalinda watoto wakati wowote ule. Pasiwepo na ile hali ya kusitasita namna ya kulinda watoto. Watoto walindwe. Na hapa huyu mama tuliyomkamata, sheria itafuata mkondo wake na taarifa dhidi ya mwenendo wa kisheria zitakuwa zinatolewa.